Na mtazamaji wa ZB TV, naomba nikukaribishe tena kwenye channel yako pendwa wakati huu, na kama bado hujasubscribe basi hakikisha umekwisha kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu kila zinapokuwa zinatoka. Ni kwamba hayawi hayawi sasa yamekuwa ile siku ambayo tulikuwa tunaisubiria kwa hamu, ile siku ambayo imeteka mioyo, ile siku ambayo imeshika moyo wa kila mtu ni siku ya kesho tarehe 19 mwezi wa 10 mwaka 2024. Historia inaenda kuandikwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa, wengine wanapenda kuita Lupaso, yani hatoki mtu. E bwana, siku ya kesho inawakutanisha miamba wawili kutoka katika nchi ya Tanzania au kwenye ligi kuu ya NBC kati ya Simba pamoja na Young Africans. Siku ya kesho bwana, wanaenda kukutana tena kwa mara nyingine, mara baada ya kukutana kwenye mchezo wa mwisho ambao ulimalizika bao 1-0, Simba wakilala goli moja kutoka kwa Young Africans. Ni kwamba taarifa ambazo zinabainika jioni hii ya leo au zilizopatikana jioni hii ya leo, kikosi cha Simba Sports Club kikiwa katika uwanja wa mazoezi, imebainika ya kwamba mshambuliaji wao tegemeo lao ambao kwa sasa ameiteka nchi Lionel Ateba, siku ya kesho kuna uwezekano mkubwa wa yeye kukosekana, kwani alipokuwa kwenye mazoezi amepata majeraha ambayo yalimweka nje na wenzake, kisha wenzake wakaendelea na mazoezi. Taarifa kutoka kwa madaktari wa Simba Sports Club inaelezwa ya kwamba mchezaji huyo kuna uwezekano mkubwa kesho asionekane kwenye kiwanja cha Benjamin Mkapa, lakini endapo usiku wa leo taarifa itaenda vizuri au afya yake itakuwa vizuri, basi mchezaji Lionel Ateba anaweza kujiunga na wenzake. Huyu ni mchezaji wa kuchungwa, kwani tangu amefika tumejaribu kuona kitu ambacho amekionyesha kwenye kikosi cha Simba. Sambamba na hilo, moja ya viongozi wa Simba kutoka kwenye bodi ya Simba tumejaribu kupata naye taarifa na yeye amekuwa na haya ya kuzungumza.
Kiongozi.
Naam, nakusikia, ongea.
Habari ya jioni kiongozi. Habari ya majukumu baba.
Salama tu, namshukuru Mungu, naendelea vizuri.
Napiga simu kutoka ZB TV hapa.
Naam.
Bwana, kuna taarifa ambazo zinasemekana kwamba Lionel Ateba siku ya kesho anaweza akakosekana kwenye mchezo. Ni hii imekaa vipi kiongozi? Wana Simba wanatamani kujua bwana.
Wewe taarifa hizo umezipata wapi?
Ni kiongozi, ni taarifa ambazo zipo mtandaoni, kuna nyepesi nyepesi inasemekana kwamba mchezaji Lionel Ateba siku ya kesho kuna uwezekano mkubwa wa kukosekana kwenye mechi.
Taarifa hizo labda wametoa upande wa pili. Si unajua kwamba kuweka watu kwenye pressure na masuala ya habari. Wakati mwingine labda wanatengeneza tricks, lakini kwangu mimi kama kiongozi sijapata taarifa yoyote kwamba kuna mtu ambaye amepata injury mpaka sasa.
Lakini
Maana
tukiingia kwenye peji ya Ahmed Ally ni kama kuna taarifa fulani amejaribu kuandika ambayo imekuwa na utata fulani hivi kiongozi. Ndio maana mimi najaribu kukuambia kwamba kuna taarifa nyepesi ambazo tunazipata zinahitaji ufumbuzi. Sasa nimejaribu kukutafuta wewe kwa sababu umekuwa ni mtu ambaye unatupa ushirikiano mzuri sana.
Mi sina uhakika na swala hilo, lakini kama umesema umeona huenda, lakini kwa upande wangu mimi siwezi kuconfirm chochote kuhusiana na hilo. Labda tutajuzana baadaye kama kutakuwa na taarifa yoyote ya uhakika juu ya hilo.
Kwa hiyo unataka kutuambia kwamba kiongozi, kikosi kiko salama?
Kwa upande wangu tusubiri mchezo mzuri siku ya kesho, nadhani mambo yatafana kweli kweli.
Lakini pia katika kikosi cha Yanga wao wanaendelea vizuri na maandalizi yao pale Avic Town, na mwalimu Gamondi jioni hii leo amezungumza ya kwamba yuko vizuri, na moja ya kitu ambacho amejaribu kuelezea, ameeleza kwamba endapo Simba itakuja kwa nia ya kulipiza kisasi, basi yeye amefunguka na kusema kwamba atawapiga mengi sana. Huyu ni Gamondi ambaye ameonyesha ubora wake katika nchi ya Tanzania, lakini pia ameonyesha ubora wake kwenye ligi ya Tanzania na hata klabu bingwa. Siku ya kesho majira saa 11 pale katika dimba la Benjamin Mkapa utaoneshwa mchezo mzuri mkubwa wenye hadhi ya FIFA, yenye hadhi ambapo mataifa mengi watakuwa wakitazama mchezo huo, kwani ni mchezo ambao una tabia ya kuteka mioyo ya watu. Mimi naomba nikushukuru tena, sina kingine cha ziada.